Pole pole tu namna hii. Haleluya. Anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya. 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 Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna. Nasema hakuna, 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 hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna. Wakulinganishwa na wewe Bwana, hakuna. Hakuna, hakuna, hakuna. Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, Yahweh, uaminifu wako mataifa
Umejulikana mataifa yote ya ulimwengu.
Mwambie Yahweh,
Uhimidiwe,
uhimidiwe
umejulikana mataifa yote ya ulimwengu.
mataifa Yahweh, tunakuinua Yahweh,
Uhimidiwe,
uaminifu wako kwa mataifa
umejulikana mataifa yote ya ulimwengu.
Tunakuinua Yahweh,
Uhimidiwe,
uaminifu wako
umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
Yahweh. Uliumba lakini haukuumbwa. Jina lako jemedari linakuinua, jina lako mkombozi linakuinua. Umefuta jina langu kwenye hukumu, umefuta jina langu kwenye laana. Ndiyo maana nakuinua Mungu wangu, kwa sababu siko tena chini ya dhambi. Yahweh, Yahweh,
uhimidiwe,
uaminifu wako
umejulikana mataifa yote ya ulimwengu.
kwa mataifa Yahweh, mwambie tena Yahweh,
Uhimidiwe,
uaminifu wako umejulikana katika mataifa yote, kwa mataifa
mataifa yote ya ulimwengu.
Uaminifu
Umejulikana mataifa yote ya ulimwengu.
kwa mataifa Twende. Uaminifu wake umejulikana katika mataifa yote. Hiyo sio ngumu sana, unaweza jaribu. Zunguka tu polepole namna hii. Haleluya. Pole pole tu kwa Yesu. Yahweh, Yahweh, uaminifu
Wako umejulikana mataifa yote ya ulimwengu.
kwa mataifa. Yahweh, Yahweh, Yahweh,
Uhimidiwe, wako umejulikana mataifa yote ya ulimwengu.
uaminifu wako kwa mataifa. Uaminifu wako Bwana,
Uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
Yahweh, uaminifu wako Bwana,
Uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
Yahweh, uaminifu wako,
Uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu.
Yahweh.
Hallelujah.
Bless your name, O Lord.
Hallelujah.
Uaminifu wako umejulikana kwa vizazi vyote Bwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Bwana, inua tu sauti yako mbele za Bwana ukamwabudu kwa maneno yako.
Oh, bless your name. We worship you, King of Glory.
Anastahili sifa za mioyo yetu, anastahili kuabudiwa.
We honor you, Jesus. We magnify your name, O God.
O shatalabozekataya na mazia ribazekataya la mazando rimaziba kataya rimazebela shataya na maziba kataya na ma yera masika ya rebosaya.
Hakuna kama wewe Mfalme, unastahili sifa zote Yesu. Tunaliadhimisha jina lako Yesu. Shira la baganda la maseketa.
Umeinuliwa Bwana, umetukuka, umetamalaki Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana.
Rikata la baganda basikata la baganda. Rada la basikata la baganda la bosa.
Zekataya zote kala mazikataya.
Shada la baganda la basikata. Era baganda ba. Hallelujah. We bless your name, O Lord.
Bless your name, Jesus.
We glorify your holy name. Oh, Shadow.
Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohi ukitenda, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohi ukitenda, nimekutana.
Nimekutana na wewe Yesu,
Oh, mimi nimekuona.
nimekuona Elohi ukitenda.
Yeah. Mwambie tena nimekutana.
Nimekutana na wewe Yesu,
Yesu, mimi nimekuona
nimekuona Elohi ukitenda.
ukitenda, sema tena nimekutana.
Nimekutana na wewe Yesu,
Oh, mimi nimekuona,
nimekuona Elohi ukitenda.
nimekuona Bwana. Inua mikono yako mwambie nimekutana.
Nimekutana na wewe Yesu,
Yeah. Mimi nimekuona.
nimekuona Elohi ukitenda.
Yeah. Katika maisha yangu nimekutana na wewe.
Nimekutana na wewe Yesu,
Yeah. Ni wewe nimeona ukitenda.
nimekuona Elohi ukitenda.
Yeah. Paza sauti yako mwambie nimekutana.
Nimekutana na wewe Yesu,
Yeah. Mimi nimekuona.
nimekuona Elohi ukitenda. Sijawahi ona upendo wa namna hii tangu nikupate Yesu, nimepata vyote. Sijawahi ona wa kunielewa kama wewe Bwana, tangu nikupate Yesu, umenipa amani Bwana. Nimekuona ukiniinua Bwana, nimekuona ukinitetea Bwana wangu, nimekuona ukinitenda mema Bwana, nimekuona, nimekuona Yesu, nimekuona Bwana, nimekuona, nimekuona, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Bwana, nimekuona
Kuona Eloi ukitenda.
Nimekuona
Nimekutana na wewe Yesu.
Nimekuona Yesu,
Nimekuona Eloi ukitenda.
Nimekutana
Nimekutana na wewe Yesu.
Bwana wangu, nimekuona.
Nimekuona Eloi ukitenda.
Nimekuona Yesu, nimekuona Bwana ukitenda mema. I don't know the situation you are going through today. I don't know what people have given to you. All I know is this, that by the stripes of Jesus on the cross, we were healed. He sent the word and they were healed. His word is forever settled in heaven. I don't know what you are going through. I just want you to lift up your worship to God. Open up your heart to God today. He is here to mend you. He is here to restore you. He is here to restore you. Hallelujah. I am that I am is in this place. I am that I am is in this place. His name is I am that I am. If you call him Jesus, he's here to save you today. If you call him by his name, if you call him Rapha, he is here to heal you today. You call him Provider, he is here to provide for you today. Oh, I pray that you see God in your life today. I pray that you see God in your situation today. Come on, just lift up your voice to God. Worship Him in your own way. Because He's here. He is here. He is here to give you your miracle today. Oh, oh, yes, Utendaye mambo makuu yasiyotafutikana, mambo ya ajabu yasiyohesabika, ufanyaye njia jangwani na mito ya maji nyikani. Ee Mungu mwaminifu usiyeshindwa, ufanyaye makuu yasiyotafutikana, mambo ya ajabu Bwana, Zako Bwana, twasujudu mbele zako Dadi. Wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, hatuna mwingine Bwana. Oh, tunakuheshimu Yahweh. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Twainama mbele zako Bwana wangu, tunakuheshimu Bwana. Ni wewe Bwana wangu, ni wewe Bwana wangu, hatuna mwingine zaidi yako Bwana. Wewe peke yako tunakuheshimu Yahweh. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, Yahweh. Twaungana na maserafi Bwana wangu wewe. Tunasujudu mbele zako Bwana. Tunasema mtakatifu, mtakatifu ni wewe pekee. Hakuna kama wewe. Oh, Yahweh. Oh, Yahweh. Oh, Yahweh. Oh, Yahweh. Oh, Yahweh. Oh, Yahweh. Oh, Yahweh.
Twakuheshimu,
Oh, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh, Yahweh. Yahweh, Yahweh.
twakuheshimu,
Twakuheshimu Mfalme, twakuinulia sauti yetu Mfalme wa wafalme, twakuinua mikono yetu Bwana. Wewe peke yako wastahili Bwana, wewe peke yako umeinuliwa Mfalme, wewe Mungu mtunza wa agano Bwana, twakuinua Bwana, twakuabudu Mfalme. Oh, Rikana Mama Saya, Sharabahanda Rabozi Andarababa. Oh, Rikantara Masaya Rabaganda Rabozi Andarababa. Oh, Bwana, we worship you, Lord. We worship you, Lord.
Glorify your name,
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu
Yesu astahili.
Tunainama, tunainama, tunakuabudu, tunapiga magoti, tunasujudu mbele zako Bwana, tunanyenyekea, tunakuabudu, tunainama mbele zako, tunainama, tunainama, tunakuabudu, tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea, tunakuabudu, tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea, tunakuabudu. Yesu wastahili heshima na utukufu. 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 Yesu wastahili heshima na
Father, we bless your name this morning. Father, we honor you. You deserve all the honor. You deserve all the glory. You deserve all the majesty. You are the mighty God. We honor you, my Father. Thank you, King of Glory. For it is in Jesus' name that we have worshipped him.
Could be your neighbor was not here last Sunday,
Pengine jirani yako hakuwa mahali hapa Jumapili iliyopita,
or maybe you are seated or you are seated with somebody who is a stranger today.
ama pengine umekaa kando ya mtu ambaye humjui vizuri leo.
Last Sunday you sat next to somebody whom you know.
Jumapili iliyopita ulikuwa umeketi kando ya mtu ambaye unamtambua.
But today the person seated next to you is different. So could you tell them, karibu sana jirani?
Lakini leo anayeketi kando yako ni mtu tofauti. Hebu mwambie karibu, mkaribishe mara nyingine tena. Mwambie karibu sana katika nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amen. Praise God. Kuna baadhi yenu kwa muda sijawaona. Kweli kabisa. Unajua mimi nawafahamu wote. I know all of you.
Nawajua wote.
I know all of you.
Nawafahamu nyote.
Sometimes naweza kutana na mtu na nikamwambia sijakuona kwa muda na anashangaa, ulifahamu aje Bishop? Mimi nafahamu. Mimi nafahamu. Mchungaji gani hawezi kujua kondoo? Nani? Hata kondoo ni elfu ngapi utafahamu tu. So wale mumekuwa kwa muda karibu, naona watu fulani like a month or so I've not seen you. So please welcome back home. Welcome back home. We love you. We celebrate you. We honor you.
Karibu nyumbani, tunakupenda, tunakusherehekea, tunakuheshimu, tunakuamini.
We believe in you. You are precious. You are amazing.
Wewe ni wa dhamana, wewe ni mtu wa ajabu.
I want you to know that we are praying for you every day.
Tunakuombea kila siku.
Personally, I'm praying for all Lighthouse Tabernacle International Church family members every day.
Askofu kila wakati anaombea washirika wa kanisa la Lighthouse kila siku.
So you need to know that you have a prayer cover.
Kwa hivyo inakupasa ujue kwamba una kifuniko cha maombi.
Yeah. You have a prayer cover. You have a prayer cover.
Wewe unafunikwa na maombi.
You are protected.
Wewe umelindwa vema.
The hand of the Lord is over your life.
Mkono wa Bwana uko juu ya maisha yako.
Wacha nikuhakikishie hautapatwa na ajali hii mwezi.
Amen. Amen. Hallelujah.
Unajua baadhi yenu maneno haya mnaiona ni kama maneno tu, si maneno. Uliona lori jana ilipaa?
Yeah.
Sijawahi kuona hiyo. Hiyo ni pepo, saitani waing'aa. Eh? Yaani lori inaenda kuhang kwa mjengo. I've never seen that. Ni pepo kabisa. Na kweli watu wa Mungu, acha niwaambie, wakati ambapo mwaka unaisha, watu wa Mungu wanahitaji protection.
Amen.
Na hiyo protection inatokana na madhabahu.
Amen.
Mnanisikiliza?
Ndio.
Yeah, inatokana na madhabahu haya. Kwa sababu maombi ninawaombea ni kwamba lazima msafiri na mrudi salama.
Amen.
Gari ambayo unapitia haitakunjana
Amen.
na haitakunjana ukiwa ndani.
Amen.
Listen to me and listen to me good. Even if I don't preach this morning, I am declaring that the protection of the Lord is over your life.
Nisikize vema. Ninatangaza ya kwamba ulinzi wa Mungu uko juu ya maisha yako.
This month of November and part of October and December, you are protected.
Sehemu ya mwezi huu wa Oktoba, mwezi wa Novemba, mwezi wa Disemba umelindwa.
Your family is protected.
Familia yako iko salama.
Your life is protected.
Maisha yako imelindwa.
Your life is securely protected.
Maisha yako iko chini ya ulinzi kabisa.
Yes, a church is not just a church.
Kanisa sio tu kanisa.
The work of a pastor or a leader is to pray for the congregation.
Kazi ya mchungaji au kiongozi ni kuombea kusanyiko.
Just like the way Jesus is interceding for the church,
Jinsi Yesu anavyoombea kanisa, hata askofu naye pia anakuombea ya kwamba ni salama, ni salama,
I'm also praying for you that it is well. It is well. Hebu sikiliza, it is well.
ni salama,
It is well with you.
ni salama nawe, ni salama nawe.
It is well with you. Mwaka wa 2026 utaiona na macho yote mbili.
Amen. Hallelujah.
Na utaiona ukiwa hospitalini.
Amen.
Mnasikiliza?
Yes.
Hautaona ukiwa hospitalini.
Amen.
Utakula Christmas na watoto, kama uko na grandchildren, you will enjoy Christmas.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
This is the essence of what I am preaching on Sunday.
Hii ndiyo ladha ya yale ninayohubiri Jumapili.
Talking about the favor of God.
Nikizungumza juu ya kibali cha Mungu.
Favor, people of God, is not what we think.
Kibali, watu wa Mungu, sio tu kile ambacho tunawazia.
It is the goodness of the Lord.
Ni wema wake Bwana.
It is the hand of the Lord.
Ni mkono wake Bwana.
It is the presence of God Almighty.
Ni uwepo wake Mwenyezi Mungu.
That's why I love Psalm 91.
Ndio maana ninapenda sana Zaburi 91.
Psalm 91, the Bible says, he that dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge, my fortress, my God. In Him will I.
Amen. Zaburi 91 inasema aketie mahali pasiri, aketie mahala pasiri pake aliye juu.
He that dwells in the secret place of the Most High. That word dwell means to abide.
Neno hilo kukaa inamaanisha kudumu.
That word dwell means to stay.
Neno hilo kukaa inamaanisha kusalia.
It is your abode.
Ni mahala pako pa kuketi.
It is your palace.
Ni ikulu yako.
It is your residence.
Ni mahala pako pa kuishi.
It is where you live.
Ni mahali unapoishi.
It is not where you visit.
Sio mahali unapoenda kutembelea.
Listen to me, it is not where you visit.
Hebu nisikize, sio mahali pa matembezi.
He that dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty.
Yeye aketie mahala pasiri pake aliye juu atadumu chini ya uvuli wake mkuu.
Not that he that visits.
Sio yule anayetembea.
We are not visitors in the house of God.
Sisi sio wageni katika nyumba ya Bwana.
We are residents.
Sisi ni watu wanaoishi.
We are citizens.
Sisi ni wenyeji.
We are the people who are supposed to dwell there.
Sisi ni watu ambao tunastahili kudumu mahali pale.
And the hand of the Lord is over our life.
Na mkono wa Bwana uko juu ya maisha yetu.
Angels are taking charge of us.
Malaika wanatutawala.
The hand of the Lord is over us.
Mkono wa Bwana uko juu ya maisha yetu.
The favor of God is upon us.
Kibali chake Mwenyezi Mungu kipo juu yetu.
The covering of the Lord is upon us.
Uwepo wa Mwenyezi Mungu uko juu ya maisha yetu.
The big hand of the Lord is upon us.
Mkono mkubwa wa Mungu uko juu ya maisha yetu.
The blood, the blood, the blood, the blood of Jesus that speaks better things than the blood of Abel are speaking in this place.
Na kwa hakika ni damu, damu, damu yake Yesu inayonena mambo mazuri kuliko damu yake Abeli inanena mahali hapa.
This is where the people of God are enjoying God.
Hapa ndipo mahali ambapo watu wa Mungu wanafurahia Mungu.
You must see God.
Lazima uone Mungu, lazima uone ukuu wake, lazima ufurahie uwepo wake.
You must see His grace. You must enjoy His presence. Hear me, Lighthouse.
Hebu nisikizane, Lighthouse, mkono wa Bwana itakulinda.
The hand of the Lord will protect you. 1,000 will fall on your side, 10,000 on your right hand, but they will not come near you.
Maelfu huenda wakaanguka kando yako, makumi ya maelfu upande wako wa kulia, lakini hawatakukaribia.
There is no evil flying by day nor by night that will ever come on your way.
Hakuna uovu ambayo inapaa mchana ama usiku ambayo itawahi kuja njia kwako.
You are protected.
Wewe umelindwa, wewe umefunikwa, wewe umefunikwa.
You are covered. You are covered.
Haleluya,
You are covered.
amen.
You are covered.
Umefunikwa.
May the covering of the Lord be over your life.
Naomba kifuniko chake Mungu kiwe juu ya maisha yako.
May the hand of the Lord be over your life.
Mkono wa Bwana uwe juu ya maisha yako.
May the shadow of the Lord be over your life.
Uvuli wake Mungu uwe juu ya maisha yako na watoto wako.
And your children. Your journey is guaranteed.
Safari yako ni salama kutoka kwako kurudi kwako.
You are going out. You are coming in. God is ordering your steps.
Mungu anaongoza hatua zako.
You are a diplomat.
Wewe ni mdiplomasia.
Ndio, waambie vizuri. You are a diplomat.
Wewe ni mwanadiplomasia. Wewe ni mwanadiplomasia.
Protected by your government.
Umelindwa kwa utawala wako, serikali yako, samahani.
Hiyo si serikali ya Kenya, serikali ya mbingu.
Umetawaliwa na serikali ya mbingu.
Nasema serikali ya mbingu takes care of you, takes care of your needs, or provides for you.
Serikali ya mbingu inakuchunga, inachunga mahitaji yako,
There is no ambassador who cries for his nation
inakutosheleza na mahitaji yako. Hakuna ambasada yeyote ambaye analilia taifa lake
and saying the people who are with me,
na kusema watu ambao wako pamoja nami
they have not been paid salary for 2 months.
hawajalipwa mishahara kwa miezi miwili.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
If you get to know
Ukiingia kutambua hiyo ya kwamba wewe ni mwanadiplomasia, hautalia, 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 hautalia.
that you are a diplomat, you will not cry. You will not cry. You will not cry. You will not cry. Favor.
Kibali,
I say favor.
ninasema kibali.
You are favored by God.
Umetunukiwa kibali na Mwenyezi Mungu.
Naomba muketi.
Haleluya.
Oh, Hallelujah!
Amen.
Sema hallelujah kama thunder.
Amen.
Acha kujifanya. Mungu ndiye anatulinda.
Amen.
Nasema Mungu ndiye anatulinda.
Hallelujah.
Mungu ndiye anatutetea.
Amen.
Mungu ndiye anapigana na sisi.
Amen.
Anaondoa aibu zetu.
Amen.
Glory to God.
Tukufu kwa Mwenyezi Mungu.
I say glory to God.
Nasema utukufu kwa Mungu.
Psalm 102 verses 13, the Bible says,
Zaburi 102 mstari wa 13, Biblia inasema,
Thou shalt arise and have mercy on Zion,
wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni,
for the time to favor her.
kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia.
Yea, the set time is come.
Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia.
The set time of favor has come.
Majira yaliyoamriwa ya kibali imewadia.
Psalm 30 verses 5.
Zaburi 30 mstari wa 5.
The Bible says, for his anger endureth but for a moment.
Biblia inasema hasira zake huwa kwa muda mfupi, katika kibali chake kuna uhai.
In his favor is life. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning.
Huenda kulia ikadumu usiku, lakini furaha huja asubuhi.
Deuteronomy 33:23, the Bible says, and now unto Naphtali, O Naphtali, be satisfied with the favor, be full of the blessings of the Lord, possess the west and the south.
Kumbukumbu la Torati 33:23. Na sasa kwako e Naftali, e Naftali, ushibishwe na kibali, ujawe baraka zake Mwenyezi Mungu, miliki kusini na kaskazini.
Psalm 5 verses 12.
Zaburi 5 mstari wa 12.
The Bible says, with favor, you will surround him like a shield.
Biblia inasema kwa kibali utamzingira kama ngao, na kibali
With favor, you will surround him or her like a shield.
utawazingira kama ngao.
Psalm 106 verses 4.
Zaburi 106 mstari wa 4.
Remember me, O Lord, with the favor that bearest unto thy people.
Nikumbuke e Bwana na kibali ambacho kinawazawadia watu wako.
Oh, visit me with your salvation.
Nitembelee kwa wokovu wako, nitembelee na wokovu wako.
Visit me with your salvation. Because favor is for life.
Kwa
It's life.
uso wake mfalme kuna nuru, na katika kibali chake
And in his favor is as the cloud of the latter rain.
ni kama wingu ya mvua ya baadaye.
Job 10:12.
Ayubu 10:12.
The Bible says, thou hast granted me life.
Biblia inasema Mungu amenipa uhai, umenipa uhai na kibali na kutembelewa kwako imeulinda roho yangu, kwa sababu umenijazia kibali.
You have granted me life and favor, and thy visitation hath preserved my spirit, because you favor me. Psalm 44 verses 3.
Zaburi